Wiki iliyopita kulikuwa na habari kumhusu rapa Kodak Black kuwa alipewa warrant ya kukamatwa na polisi kutokana na kushindwa kufuata sheria ambazo ziliwekwa kipindi anaachiwa kutoka gerezani. Na kulingana na taarifa mbalimbali ni kwamba Kodak alikosa mkutano mwingine wa huduma za kabla ya kesi yake ya uhalifu wa dawa za kulevya. Sasa taarifa mpya ni kwamba Kodak amejipeleka mwenyewe polisi baada ya kuonekana kwamba ana warrant ya kukamatwa na polisi. Rapa Kodak bana amejipeleka mwenyewe polisi baada ya kushindwa kucheck in kama walivyokubaliana. So rapa Kodak Black amejipeleka mwenyewe polisi, na hii yote ni kwa ajili ya issue hiyo ambayo nilikwambia wiki iliyopita ilikuwa inatakiwa hivyo, kulikuwa na warrant ambayo anatakiwa akamatwe na polisi. Kama unakumbuka vizuri, rapa Kodak Black alitiwa mbaroni kwa mara ya kwanza ilikuwa ni Julai 16 mwaka 2022, actually mwaka jana. Ilikuwa ni kwa tuhuma za kusafirisha dawa za oxycodone na kupatikana na pills kadhaa hizo za dawa hizo za oxycodone. So alipatikana na vidonge 31 vya oxycodone kwenye gari lake wakati anakamatwa na polisi kipindi kile. So wakati amefungwa na nini, wakati wa kutoka wakakubaliana kwamba inatakiwa ahudhurie mikutano na nini. Sasa alishindwa kuhudhuria. Kwa hivyo akishindwa kuhudhuria ina maana yeye mwenyewe anajisue mwenyewe. So sasa hivi ameona isiwe tabu bana. Yaani ni kuja kukamatwa na nini? Acha tu nijipeleke mwenyewe. So Kodak Black amejipeleka mwenyewe polisi kwa sababu amejipeleka kwa ajili ya kutest mkojo, kwa sababu si ilikuwa inatakiwa aende kule kutest kama hajatumia dawa na nini. So amejipeleka mwenyewe baada ya mara ya kwanza kutoonekana kwenye mkutano na nini, sasa hivi ameenda mwenyewe. Kulikuwa na taarifa kwamba kuna warrant ya kumkamata huyu mshikaji, lakini sasa hivi ameona yani ni mie, wacha niende mwenyewe. So yeah, amejipeleka mwenyewe ndani na taratibu zingine zitafuata, si ndio? Safi, tii sheria bila shuruti. Usitaki tena muanze kusumbuana na nini. So yeah, mwana ameturn in mwenyewe bila kulazimishwa.